Wanafunzi wa shule ya sekondari Mkabuye iliyopo wilaya ya Kibondo mkoani Kigoma wameishukuru serikali kwa ujenzi wa shule ya sekondari katika kata hiyo ambayo imewasaidia kuondokana na adha mbalimbali ikiwemo kutembea umbali mrefu. Akizungumzia ujenzi huo, makamu mkuu wa shule hiyo ya sekondari Mkabuye, Damiano Fubusa, amesema serikali imetoa kiasi cha shilingi milioni 603, huku kaimu afisa elimu sekondari wa halmashauri ya wilaya ya Kibondo akisema kuwa shule hiyo imejengwa kupitia mradi wa kuimarisha elimu ya sekondari.
Zamani tulikuwa tunasomea Itaba Sekondari, lakini tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kutujengea shule karibu na nyumbani. Tunamuombea azidi kuongoza kwa sababu ametuepusha na adha nyingi sana. Kwa mfano, tulikuwa tunahangaika kwenda Itaba Sekondari, tulikuwa tunaamka usiku sana, hali iliyopelekea wanafunzi wengi kuwa watoro, wengine kama sasa kwa watoto wa kike kushawishiwa humo njiani na mvua zilizokuwa zinatufesi. Kwa hiyo ilipelekea watu wengi kuwa wanaacha shule.
Hasa kwetu sisi wasichana tulipokuwa tunatoka umbali mrefu kutoka Mkabuye mpaka kule Itaba, tulikuwa tunakumbwa sana na changamoto njiani, na wakati mwingine kuishia njiani, kukaa vichakani, lakini kwa sasa tunafurahia sana kupata shule karibu Mkabuye.
Shule hii ya sekondari Mkabuye ilianzishwa tarehe 15 mwezi wa 5 2023. Ilianza kwa kuwa na wanafunzi wa kidato cha kwanza na kidato cha tatu ambao walitoka shule ya sekondari Itaba. Shule hii ina manufaa mengi sana. Imeweza kusaidia wanafunzi ambao walikuwa wanaotembea umbali wa zaidi ya kilomita 6 kutoka kijiji cha Mkabuye kwenda sekondari ilipokuwa ya Itaba. Hiyo adha ya wanafunzi kutembea umbali mrefu imepungua na wamehamasika kweli katika kusoma, wanahudhuria sana, tofauti na jinsi ilivyokuwa awali walipokuwa wanasoma sekondari ya Itaba. Na nimshukuru Rais, ametujengea majengo mengi yakiwemo madarasa 13, pia tuna nyumba ya tehama na tuna nyumba ya maktaba, tuna maabara zote, maabara ya fizikia, maabara ya kemia na maabara ya biolojia. Lakini pia ameweza kutujengea nyumba. Mpaka saa hizi nyumba inajengwa, nyumba ya walimu ambao wataishi walimu wawili, inaendelea mpaka sasa, ambao iliingiziwa shilingi milioni 110.
Imepunguza sana utoro wa wanafunzi na mdondoko ambao ulikuwa unasababishwa pengine na wanafunzi kutembea umbali mrefu na wengine kuishi kwenye nyumba za kupanga wanapokuwa wanasoma mbali na majumbani kwao. Lakini vile vile imeongeza mwamko kutokana na shule kuwa na miundombinu ya kutosha kama maabara, imeongeza ufaulu katika masomo ya sayansi na wanafunzi wengi sana kupenda masomo ya sayansi kulingana na miundombinu iliyopo. Lakini mpango huu ambao umetekelezwa kwa kupitia mpango wa kuboresha elimu ya sekondari, yaani SEQUIP, imeweza kutuongezea idadi ya shule kutoka shule 20 hadi sasa tuna shule 24.